E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. Bwana, nikuombe mdau wangu kwa muda wako, umeona bwana, uifuatilie hii video mwanzo mwisho, kwa sababu kuna vingi sana vya kujifunza kuhusiana na hii video. Hii ni site ya Wazo ambayo tulienda kuifanyia renovation. Kwa wadau wanaonifuatilia wanaelewa, tulianza nayo kuanza kuivunja vunja, kulitoa lile paa la zamani, umeona bwana. Tukafanya mambo mengi sana, na mambo yote ambayo nilikuwa nimeyafanya kwenye hii nyumba, before ya kuanza kuyafanya niliandaa ramani, na ramani ndio hiyo hapo kama ambavyo unavyoiona. Niliandaa ramani ambayo itanipa muongozo wa hii nyumba for the future, inakuja kuwa nyumba ya aina gani kuanzia kwenye maandalizi yote. Kwa hiyo tukafanya hivyo, tukapiga kenchi kama ambavyo unavyoona kwa ajili ya kuanza kupaua, lakini hizo double course pia tulipiga mimi. Umeona bwana, madirisha hayo yalikuwa ya kizamani yale ambao nikayavunja na yalikuwa madogo. Kwa hiyo nikayavuta chini kidogo mpaka kwenye kozi ya pili ili yalete mvuto na yaweze kuwa kwenye muundo wa kisasa. Kwa hiyo mambo mengi sana ambayo yalifanyika huko ndani, tukafanya blundering. Umeona kuna chumba cha kuongeza kile cha master tulikiongeza. Kwa mambo yakawa yameenda vizuri sana. Hizo ngazi unavyoziona tukaja tukazivunja, tukaweka ngazi za kisasa, zile ngazi za uvungu ambazo zinawaka taa. Tukaja tukafanya plaster, lakini tukapaua pia kama ambavyo unavyoona, tukaweka na fascia board ambayo fascia board tuliweka rangi nyeupe. Kuna hizo nguzo za urembo wa mbele tukaweka kwenye madirisha ili kuleta nakshi nakshi na nini. Tukaanza zoezi la kupiga plaster nyuma tukamaliza. Umeona bwana. Kwa kifupi tukawa tume participate kwenye majukumu yetu na kitu ambacho kimetupeleka site. Tulifuata ramani kwa asilimia zote, na ndani mikato ya ndani kama ambavyo unavyoona tukaifuata vizuri, sehemu za kuvunja, umeona bwana, ili tupate ile view ambayo tunayoitaka, ile ramani ambayo nimeitengeneza mimi mwenyewe. Kwa wadau wanaonifuatilia nadhani wanaelewa nikisema hivyo, kwa sababu nilikuwa nikiposti kila step, kila sehemu ambayo nafika na posti. Tukaja kwenye mfumo wa kuweka plumbing, tukaweka plumbing, mfumo wa kuweka umeme, tukaweka umeme kwenye phase za kwanza zote. Umeona bwana, tukafanya installation yote, na kwa sasa hivi nyumba yetu ndio hiyo hapo sasa.
Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. Bwana, unaikumbuka hii? Bwana, hii ni site ya Wazo na ni site ambayo tuliifanyia renovation. Kwa wadau wanaonifuatilia nadhani wanaitambua vizuri sana. Ni site ambayo ukiitizama mwanzo wa project na sasa hivi ilipofikia, naweza kusema yani huwezi kuamini kitu ambacho kilichotoka. Na uzuri ni kwamba nilikuja hapa before kulikuwa ni nyumba ambayo ya zamani sana. Kwa hiyo mimi nikachora ramani, ndo maana nasema kuniita mimi kuja kusurvey site yako unilipe, kwa sababu ninavyokuja na kuja kukupa design. Kama nyumba ni ya zamani, unachokiona hapa kila kitu nilichora mimi mwenyewe. Yani nikamtolea 3D na nikachora ramani, mikato ya ndani kwamba wapi tuvunje, wapi tusivunje. Umeona bwana, nilivyokuwa natengeneza hizi ngazi, nadhani mliona ngazi za urembo. Yani kwa kifupi hatua zote nilikuwa na wapostia na mnaona kila kitu. Mpaka nilipoichora ramani ya eneo hili hapa ya hii nyumba, ikiwa tumeifanyia renovation, tunaanza kuifanyia renovation, niliwaonyesha. Kwa hiyo muonekano wake kwa sasa hivi wa nje ndio huu hapa kama ambavyo mnavyouona, lakini usiwe na haraka ya kuikatisha hii video kwa sababu nitaingia ndani nikuonyeshe mikato yake ya ndani, namna ambavyo ilivyo. Umeona bwana, ndani decoration zilivyofanyika. Kuna vingi vya kujifunza wewe kama wewe ambavyo kwenye swala zima la ujenzi ni skills moja nzuri sana. Huku ni sehemu ya uani, kwa maana baraza ya uani. Umeona bwana? Umeona mambo hayo. Hii ni nyumba ambayo nilidesign mimi, nilikuta ilikuwa ni old model, nikaifanya ikawa new model. Kwa hiyo kwa sasa hivi ndio view ambayo unayoiona kwa sasa hivi, lakini ile vunja vunja, harakati zote za kuanza process zote, nadhani tulikuwa tuko pamoja na mlikuwa mnaona nini ambacho kinaendelea. Umeona paa, nikaja nikapaua. Umeona bwana? Ukiangalia video hapo za chini utakutana na hizi content nikiwa naziposti. Kwa sasa hivi bwana, nyumba yetu imefikia hapa. Sasa hii ni sehemu ya mbele kama nilivyoeleza. Humu kwenye ngazi kuna umeme ambao umepita, baadaye kuna taa zinawaka, lakini pia unaweza usifanye, mambo yamebadilika. Unaweza usifanye wiring ukaweka taa za kusense na mambo yakaenda vizuri. Kule pale ni ukuta wa garden. Umeona bwana, kuna gebo mbili mbele na hii ndo baraza ya mbele. Sasa tukiingia ndani, hii unaiona hapa ni sitting room. Hiyo ni sitting room.
Ambayo hii nadhani nilikuta ilikuwa hivi hivi, japokuwa nikaja nikabadilisha nikachange kwenye huu ukuta hapa ambao unauona. Hii ni jiko. Nadhani kwa wadau mnaonifuatilia mtakuwa mnaelewa hapa kuna kitu nilikibadilisha. Hili ni jiko, hii ni dining, hili ni jiko, hii ndio kitchen yetu ambayo bado hajaweka kitchen cabinet. Na huu ndio mlango wa kutokea uani, na mwanzo nadhani haukuwa hapa, ulikuwa katikati. Umeona bwana eh? Na ukitoka hapa huku unaenda koridoni ambapo ni vyumbani, na ukirudi huku hapa kuna, hii ni open door ambayo unarudi tena jikoni. Hii haikuwa hivi jamani, tulivunja vunja vitu vingi sana kupata hii mikato ambayo unayoiona. Hapa kulikuwa kuna dirisha kama mnakumbuka vizuri, yaani dirisha la chumbani lilikuwa ndani. Umeona bwana, lakini tukachange. Na hapa kulikuwa na zani, kulikuwa kuna choo hiki cha public, lakini sio kwa muundo. Kulikuwa kuna choo na bafu. Pande hizi kulikuwa kuna choo na bafu, kitu kama hicho nadhani. Maana ni muda mrefu mambo yamekuwa yamebadilika sana huko ndani. Umeona bwana eh? Kwa nikapata choo changu cha public ambacho ni hiki hapa. Ukitizama hapa mifumo yote, nadhani nilivyokuwa naanza mfumo wa plumbing kwa awamu ya kwanza mlikuwa mnaona. Sasa hivi tunaendelea na zoezi zima la kufanya installation ya hizi accessories kwa maana ya decoration za plumbing. Ona bwana. Kija huku, hiki ndo kile chumba ambacho hapa kulikuwa kuna dirisha, lakini kwa sasa hivi kimebaki chumba chenyewe na dirisha lake liko kwa nje. Dirisha lake hilo hapo. Kwa hili anaweza akafanya chumba, anaweza akafanya ofisi, anaweza akafanya chumba cha ibada, anaweza akafanya studying room. Umeona bwana eh? Alafu hapa nako kuna chumba single. Aha, hapa nako kuna chumba single. Huu ukuta mwanzo haukuwepo, hichi kikwapa nilikidesign. Hiki chumba hiki kirudi hakikuwepo, tulikidesign tukapata chumba master. Lakini kabla ya kwenda huku nataka niingie huku ambapo kuna master ndogo. Hii master ndogo pia haikuwa kwenye plan hapo mwanzo, lakini ilipatikana, nadhani niliwaeleza. Kwa hiyo ukitizama unaweza ukaona ni namna gani ambavyo tumefikia hatua nzuri kwenye zoezi zima la hii nyumba ya innovation ambayo tulikuwa tunaifanyia huku Wazo. Umeona bwana? Alafu huku sasa ndo kwenye ile master yetu kubwa ambayo nadhani kama mna kumbukumbu vizuri tulitanua hiki chumba tukapata chumba kikubwa cha kutosha, tukapata na madirisha takriban matatu. Umeona bwana eh? Hiki ndo chumba ambacho nilisema hapa patakuwa na changing room, anaweza akafanya changing room, alafu choo chake ni hiki hapa, ambapo hapa anafanya choo, hapa anaweza akaweka partition kwa ajili ya upande wa shower huko. Umeona bwana, huku aka ndo choo chake, umeelewa? Kwa hiyo mambo ndo kama hivyo yanaenda. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kazi yetu imefika sehemu salama, sehemu vizuri kabisa. Tumeanza nayo mwanzo mpaka hapa ambapo tulipofikia, nadhani mnaona deal done, mambo yameenda vizuri kabisa. Kwa hiyo kama na wewe una nyumba yako ya zamani unaipenda, utamani kuachana nayo, unaweza ukanicheki tukaja tukaibadilisha, tukaiweka kwenye mfumo ambao wa kisasa, mfumo ambao utakuwa unafanya nyumba yako iwe na muonekano mzuri na wa kijanja zaidi. Umeona bwana? Kwa hiyo ndo kama hivyo. Na kama unatamani kuangalia video ya hii nyumba ilivyokuwa before, unaweza ukaicheki hapo, ipo chini, ikiwa yani zofu hali haieleweki, unielewa. Lakini mwenyewe akasema hapana, kwa nini nijenge sehemu nyingine wakati nina nyumba yangu ambayo ni hii? Ndio tukapata kitu hicho hapo unachokiona. Umeona mambo hayo? Umeona mambo hayo? Yes, Mr. House Decoration. Eh bwana, usiache muda wangu kusubscribe, kulike na kucomment. Naitwa Mr. House Decoration. Ofisi zetu ziko Mbezi kwa Msuguri. Ukifika Mbezi kwa Msuguri, unapiga simu, unaelekezwa ofisini kwetu. Bodaboda ni shilingi 1000 kutokea Mbezi kwa Msuguri. Mpaka hapo nadhani mmenipata vizuri. Jamani, hiki unachokiona decoration, design ya nyumba namna ambavyo itakavyokuwa ni kazi ya mikono yangu, ni kazi ambayo nimeifanya mimi mwenyewe na kompyuta yangu. Naitwa Mr. House Decoration. Don't forget to subscribe.